Kimichezo ambayo amechomoza asubuhi ya leo, na kutokea dawati la michezo yuko hapa Ramadhan Kasim. Bwana mzee, habari ya asubuhi?
Yeah, bwana salama kabisa. Sijui nyie.
Kumekucha.
Ya, kumekucha vizuri tu.
Karibu sana bwana.
Asante, na kama ulivyosema pengine tuangazie kwa uchache yale ambayo yapo kwenye viwanja mbalimbali vya michezo, na hii ni kutoka nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka. Sasa hivi jicho na masikio ni kule Rwanda ambako michuano ya Kagame inapigwa huko. Tunasema tunaangazia huko kwa sababu pia timu za Tanzania zipo zinashiriki hiyo michuano. Na jana ilikuwa ni zamu ya KVZ kutokea pale visiwani Zanzibar. Jana wakachezea pia goli 4-0. Kwa hiyo mambo yamekuwa magumu sana kwa timu za Tanzania. Singida Black Stars pengine ndio ambaye anasubiriwa kuona hatima yake itakuwaje, lakini hao wengine bado wanaweza wakawa wanajitafuta, lakini hali inakuwa ngumu kidogo.
Hivi hesabu za hapo kwa Simba na Singida ziko hivyo?
Yeah.
Kwa sababu nimeona Miki Junior ameandika kwamba Simba shatoka.
Simba kwamba ameshatoka. Ana mchezo wa mwisho na Singida, si ndio hivyo eh?
Bado ana nafasi
Yeah, of course anafikisha alama 5, si ndio hivyo?
5.
Singida yeye akishinda mchezo wake wa mwisho anafikisha alama 6.
Anafikisha 6.
Kwa hiyo tofauti uko hapo, lakini
Na huyu bwana mwingine nani anaitwa Jamus
Jamusi.
Jamusi
akishinda anafikisha alama 7.
7. Kwa hiyo unaweza kuona hali ilivyo kama kwa sababu alishinda alisare.
Okay. Na Kisara anafika 5 pia ambazo Simba anafika.
Yes, yes.
Yeah, kwa hiyo labda ugumu wake
Okay.
Kwa
pengine kwa sababu Simba anakutana na Singida, obviously akisare basi biashara inakuwa imeisha na vitu vingine kama hivyo.
hiyo ambacho labda cha kuambia sasa hapo ni kwamba huo mchezo ndio ambao utamfanya Simba abaki. Kwa wale waliosema ameaga mashindano, nafikiri wanafuatilia Rwanda nyingine.
Hesabu. Hesabu ziko hivyo. Na kwa mujibu wa ratiba kesho itakuwa ni Julai 31, si ndio hivyo? Ya, wanakwenda kumaliza Singida dhidi ya Simba, lakini pia Jamus wanamaliza na Mogadishu City. Kwa hiyo michezo yote inapigwa saa 2 usiku. Kwa hiyo iko hivyo. Tusubiri tuone michezo ya mwisho hatima itakuwaje. Lakini pia mwendelezo wa michuano hiyo leo kuna michezo miwili saa 2 kamili usiku, APR dhidi ya Vipers, wakati Gor Mahia wao watakuwa wanamaliza kazi na Garde Republicain. Kwa hiyo ratiba iko hivyo ya michuano hiyo ya Kagame kule nchini Rwanda. Taarifa nyingine ni timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake Twiga Stars, wao wanakwenda kwenye shughuli yao ya pili kesho dhidi ya Burkina Faso mara baada ya mchezo wa kwanza kupata ushindi mbele ya Afrika ya Kusini goli 2-1. Sasa kesho wanakwenda kushuka tena dimbani kwenye mchezo muhimu, mchezo ambao kama Twiga Stars inapata matokeo chanya ya ushindi wa jumla, inaweza kuwa inajitengenezea mazingira mazuri ya kufuzu robo finali ya michuano hiyo na pengine kujitengenezea nafasi nzuri ya kusonga mbele kwenye michuano ya mataifa ya Afrika kwa wanawake kwa maana ya WAFCON. Na tayari jana kocha Bakari Shime amezungumza akiwa na matarajio makubwa sana kuelekea mchezo huo, lakini pia awali juzi tulimsikia pia mkuu wa msafara wa Twiga Stars yeye pia akizungumza umuhimu wa mchezo huo, lakini namna ambavyo watakwenda kuendea huo mchezo. Kwa hiyo wanaamini kabisa ni mchezo muhimu. Mapema kabisa wakati wanapata ushindi mbele ya Afrika Kusini, Mwalimu Bakari Shime alizungumza akasema imeisha hiyo, wanachoangalia wao mchezo dhidi ya Burkina Faso, na ndio kama wanauhesabu kwamba ni mchezo wa kwanza. Kwa hiyo tunaona namna gani wanaochukulia kwa umuhimu mkubwa sana mchezo huo dhidi ya Burkina Faso, kwa sababu kigingi kubwa ilikuwa ni dhidi ya South Africa, Banyana Banyana wamevuka, kwa wanaangalia sasa mbele ya Burkina Faso hali itakuwa vipi. Kama watapata ushindi basi itakuwa ni jambo la heri pia.
Okay.
Taarifa nyingine ni mwendelezo tu wa usajili kwa timu mbalimbali zimeendelea pia kutambulisha, lakini nimeona pia baadhi ya picha zimeanza kusambaa kwa Mbeya City jana wakifanya mazoezi na baadhi ya wachezaji ambao tayari washatambulishwa kwenye timu hiyo, akiwemo pia Azizi Kada nimemuona, lakini pia Oscar Mwajanga pia nimemuona hapo, Hassan Haji Cheda naye pia ameonekana kwenye baadhi ya picha za mazoezi. Nasoro Mbaruku pia ni miongoni mwa nyota ambao wametambulishwa City na tayari washaanza kuungana na wenzao na kufanya pia mazoezi. Nimeona pia Obrey Chirwa yeye kajiunga na Geita Gold pale mkoani Geita mara baada ya kurejea kunako ligi kuu, wameanza kuongeza nguvu.
Yeah.
Kwa hiyo anachukua pia wazoefu kama kina Chirwa kwa ajili ya kwenda kuweka sawa mambo pale kwa Geita Gold.
Bado Chirwa vitu vimo kuisaidia Geita isirudi ilikotoka.
Of course amefanya kazi kubwa sana akiwa na Kagera Sugar, na ukiangalia pia kwa namna timu ambavyo ipo, unajua unapokuwa unapanda unakuja, Kupata wachezaji wazoefu moja kwa moja ambao wapo kwenye piki ile ya moja kwa moja ambayo watu wanawaona, wakati mwingine kwa ni ngumu kidogo kutokana pia na uwekezaji na namna ambavyo mme.
Okay.
Kwa hiyo watu kama kina Obrey Chirwa wakiwepo tu kwenye timu kuongeza uzoefu kwa vijana na mchango wao mdogo ambao watauweka pale, wakisaidia timu ikisalia tu ligi kuu, basi msimu ujao inakuwa ni kazi rahisi. Ushatengeneza mazingira ya watu kuamini kwamba project yenu inakwenda, na pengine watu baadaye mkaanza kupata wachezaji ambao wanaweza wakaenda mbele, kwa sababu lengo la kwanza ni kuibakisha timu. Baada ya hapo, yeah.
Unajua ligi yetu hii mchezaji aamue yeye mwenyewe kwamba na staff.
Yeah.
Chirwa anatuanga vizuri kabisa.
Okay.
Kwa ligi yetu hii nawaambia kwa mfano huyo hivi Chirwa naye anatoka Zambia?
Zambia.
Yeah, toka Zambia.
Yes, of course, mwenzake huyo anatoka Zambia. Atakapoamua mwenyewe kwamba sasa naacha kucheza.
Chama.
Huyo mwenye 17 huyo. Yani nakwambia ligi yetu hiyo umri wote wacheze tu.
Yeah, of course, kwa sababu pia tumebarikiwa sisi wa Afrika, tunaweza tukasema hivyo. Yaani uwezo wa upambanaji unakuta hata kama umri umesogea sana, lakini unapambana, nguvu
Nguvu zinakuwepo.
Unakomaa.
zinakuwepo tofauti na wenzetu. Japo wenzetu kule mpaka uende mbali zaidi ujitunze kama kina Cristiano Ronaldo na nini,
Okay.
Yeah.
lakini ukiweka starehe kidogo tu kule unachoka mapema. Ila kwa tu sisi yani tumekumbwa na mambo mengi sana ya kudanganya umri na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona mtu akaambia miaka 33 sasa hivi, kumbe mtu anafukuzia 40 huko mbele.
Alafu sasa kingine sisi, yani unacheza, kinachokusukuma kucheza zaidi ni ulikotoka.
Yeah.
Nyumbani.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mimi hapa nikisema niache mapema
Wangapi wanakuangalia?
Kweli kabisa.
basi mambo yatakuwa magumu sana.
Na nafikiri pia tumebarikiwa kama ulivyosema Ramadhani. Huwa sisi tunaanzia ukubwani tunakuja utotoni.
Yeah, ukiangalia hata mifumo yetu pia inakuwa ni migumu.
Yeah.
Yaani tumeanza miaka hivi karibuni kuanza kutengeneza kizazi ambacho pengine unaweza kumuona mchezaji toka akiwa mdogo anasogea, unamuona mwisho wa siku anapita kwenye njia sahihi. Lakini enzi hizo wewe angalia ile Mbeya City inapanda daraja. Unataka kuniambia wale wachezaji wale kina mlikuwa mnawatoa wapi?
Akina Mwegane.
Yaani kulikuwa kuna academy ambazo zilikuwa zinaonekana.
Wala.
Wamecheza mtaani huko unaona kabisa.
Kwa mfano Mwigana anatoka shuleni kufundisha. Sasa huyu mdogo huyu.
Sasa uniambie sasa hapo kwamba yetu tumemtoa kwenye academy fulani. Watu wamecheza, unakuta mtu ameokota tayari. Mbeya City ndio maana ifanye vizuri kwa sababu watu wameshapiga huku kwenye mazingira magumu huku chini. Mwisho siku washakomaa, washajua maisha ni nini. Kwa hiyo kwenda kwenye timu inakuwa ni rahisi, lakini kwa sasa hivi mambo yamebadilika kidogo. Unakuta mpira unataka njia zake. Kwa sababu zamani mtu unakuta spirit, mtu anachezea moyo, yani kwamba kwa moyo ule anajitoa. Hakuna kitu ambacho pengine anakitegemea kikubwa zaidi. Lakini leo hii angalia biashara ya mpira ilivyo. Mtu bila kumpa motisha hapa, si nitakupa milioni ngapi, hafanyi kitu uwanjani. Kwa hiyo unakuta mambo yamebadilika, lazima watu wapite kwenye njia zile ili mwisho wa siku waweze kufanya jambo ambalo unataka liweze kufanyika. Bali nimalize na taarifa za michezo kimataifa hapa kwa haraka haraka.
Ndio.
Kubwa zaidi huku ni nako pia ni yale yale michezo ya kirafiki, lakini pia usajili kwa baadhi ya timu zikiwa zinaongeza wachezaji kwa ajili ya msimu mpya wa ligi mbalimbali. Na leo tarehe 30 nikitizama hapa tayari Liverpool wamecheza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Wrexham, wameshinda goli 1-0, lakini baadaye saa 11 Augsburg dhidi ya Bournemouth, Parma dhidi ya Rezo, lakini Bayern Munich pia wana mchezo mmoja dhidi ya Rockak Egen, wakati Olympique Marseille dhidi ya Nimes wana mchezo wao saa 1 kamili usiku. Monza dhidi ya Aris Thessaloniki, Wagiriki hao watakuwa, lakini Malaga dhidi ya Al Ittihad. Kwa hiyo hiyo ni michezo ya kirafiki, lakini pia kuna michezo mingi sana ya UEFA Euro Qualification, lakini pia UEFA Conference, pia kuna michezo ya mkondo wa pili leo inapigwa. Hizi ni hatua zile za awali kabisa kuelekea kwenye michuano hiyo ya Ulaya. Sasa kwenye taarifa za usajili hapa, nimeona taarifa City wakiwa wanamtaka mlinda mlango huyu anaitwa Geronimo Rulli. Kwa hiyo wanamhitaji nyota huyu kuwa backup ya mlinda mlango namba 1 kwa maana ya Gianluigi Donnarumma, mara baada ya James Trafford kuondoka City. Kwa hiyo
Makasiti wameona jambo Italia.
yeah, of course Italia wote wanaona kidogo wanaweza kupata walinda mlango wazuri kutokea huko.
Kwa Waitaliano wote hao.
Lakini pia nimeona taarifa ambayo inawahusu Paris Saint-Germain ama PSG wakiwa kwa karibu kabisa kuinasa saini ya Maghnes Akliouche. Ni ongezeko pia kutokea Monaco. Kwa hiyo wanahitaji nyota huyo aweze kusogea hapo. Messi bwana amerejea kule Miami tayari kabisa kwa maendelezo mara baada ya kombe la dunia. Kwa mambo yako hivyo. Mimi ni ishia hapa. Nafikiri 12 jioni tutakutana hapo T Sport.
Yeah, sure. And of course tulikuwa tumemtaja hapo Geronimo Rulli.
Yes.
Ana asili ya Italiano lakini yeye ni raia wa Argentina.
Yeah, of course majina ukiangalia yanaenda. Ukiangalia Amerika Kusini, Italia, Hispania, ni kama wana mwingiliano fulani.
Yep. Yeah. Kwa mfano juzi ile fainali ya Argentina na Spain.
Hali kadhalika Ureno pia. Yeah.
Ile ilikuwa ya wao kwa wao.
Kabisa.
Kwa sababu mmoja alikuwa mtawala wa mwenzie, lakini kuna mafungamano makubwa sana. Yaani wangekosea kidogo tu Argentina, Messi angekuwa Mhispaniola. Kwa sababu walikuwa wanaamini atachezea pale kwa sababu anatoka Argentina mtoto mdogo kabisa anaumwa, maisha yake yote ameyafanyia Spain pale na Makatalani kama ambavyo nasema lugha ya taifa ya Argentina ni Kispanyola.
Kispanyola.
Umeona tamaduni mwingi pia ni wa hivyo.
Na watu wasije wakashtuka, na maana kuta yalibuka pale katikati ya Enzo Fernandez kwamba anajisikia fahari siku moja akiishi Madrid. Of course ni kama kwao. Kwa hiyo tamaduni za pale Hispania na Argentina ni zile zile. Kwa hiyo unakuta wachezaji wana enjoy zaidi wakiwa wanaishi Hispania kuliko hata Uingereza ambako tamaduni tofauti kabisa na wao.
Ni kama wanetu wa Kongomani na Ufaransa.
Kabisa. Kwa hiyo wakienda kule wao ni nyumbani.
Pale kama nyumbani kwao.
Ni nyumbani kabisa, wala hawaoni kama kuna ugeni wao ambao ndio maana unakuta mtoto mdogo sana akitoka pale anaenda kule. Aidha kama sio Ufaransa basi akaishi Ubelgiji.
Basi sawa, Koma sava.
Asante sana.
Tarudi sisi mara baada ya matangazo, tutarudi kwenye kitovu cha hoja hapa asubuhi ya hii leo. Watu wa michezo wamekuja na hizo kwa undani kabisa, ni saa 12 jioni kwa juma hili, lakini kwa majuma mengine basi ni saa 11 jioni mpaka saa 1 kwenye T Sports. Hapo ndipo ambako zinazungumzwa taarifa za kimichezo.
Tangazo la nafasi zake.